Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba Mungu anaijua kesho yako. Mungu anaijua kesho yako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, na maisha yako yasibakie jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu anaijua kesho yako. Tunaposoma kwenye Zaburi 105 mstari wa 17, Zaburi 105 mstari wa 17, Zaburi 105 mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Narudia tena Zaburi 105 mstari wa 17. Maandiko yanasema kwamba alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Yusufu aliuzwa utumwani. Kumbuka tunajifunza kichwa ni jumbe nasema kwamba Mungu anaijua kesho yako. Mungu anaijua kesho yako. Mungu ndiye aliyeandaa mazingira. Mungu ndiye aliyeandaa mazingira ya Yusufu kuuzwa utumwani ili akaandae mazingira kwa ajili ya ndugu zake. Pamoja na kuwa mambo haya yalifanyika kwa namna ambayo kwa jinsi ya kibinadamu yanaumizwa. Kwa jinsi ya kibinadamu yanaumizwa. Hakuna mtu anayeweza kufurahia kuchukiwa na ndugu zake. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahia kuuzwa na ndugu zake. Hakuna mtu ambaye anaweza kufurahia kuuzwa na ndugu zake na kaka zake. Na kaka zake. Mungu aliandaa mazingira ya kumtanguliza Yusufu Misri ili akaandae mazingira kwa ajili ya wana wa Israeli. Alijua kabisa miaka kadhaa mbele, miaka kadhaa mbele kwamba kutakuwa na njaa. Kutakuwa na njaa dunia nzima, ambapo Yakobo pamoja na watoto wake watakuwa kwenye wakati mgumu kwa sababu ya njaa. Kwa kabidi ampeleke Yusufu atangulie Misri ili akaandae mazingira. Sasa namna ambavyo Yusufu alitangulia, namna ambavyo Yusufu alitangulia ni namna ambayo kwa jinsi ya kibinadamu ilikuwa inaumiza kwa sababu kaka zake Yusufu alimchukia. Lakini maandiko yanasema kwamba alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani. Aliuzwa utumwani. Kwa njia zote alizopita Yusufu zilikuwa tayari Mungu alikwisha jua tangu kuzaliwa kwake, hata kabla Yusufu hajazaliwa alijua kwamba kuna wakati ambapo Yusufu atachukiwa na ndugu zake, atauzwa utumwani. Lakini atauzwa utumwani kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira. Mungu alikuwa anajua kabisa, alikuwa anajua kwamba kutakuwepo na njaa kali. Ngoja nipeleke mtu atangulie akatengeneze mazingira kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo pamoja na uzao wake. Pamoja na uzao wake. Pamoja na uzao wake. Mungu anajua miaka kadhaa mbele, Mungu anajua nini kitatokea. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Kwa kuna mambo ambayo yamkini yanatokea sasa, lakini kwa sababu Mungu anajua ni kitu gani ambacho kitatokea miaka kadhaa baadaye, ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye maisha yako. Mungu anaijua kesho yako. Mungu anaijua kesho yako. Kwa Mungu ndiye aliyeandaa mazingira ya Yusufu kuuzwa utumwani ili akaandae mazingira kwa ajili ya ndugu zake wasiangamie kwa njaa. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu ndiye aliyewafanya ndugu zake Yusufu wamchukie, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba Yusufu anauzwa utumwani, ili akanauzwa utumwani Misri, ili akaandae mazingira, ili akaandae mazingira ambayo Mungu alikwisha jua kwamba baadaye kutakuwa kwamba miaka mingi baadaye kutakuwa na njaa kali ambapo Yakobo pamoja na watoto wake wataweza kuangamia. Alimpeleka mtu mbele yao kwa ajili ya kuandaa mazingira. Mungu anaiandaa kesho yako. Mungu anaijua kesho yako. Mungu anaijua kesho yako. Mungu alijua kutakuwa na njaa kali na chakula kitapatikana Misri tu, na ili kuandaa mazingira mazuri ya Yakobo pamoja na watoto wake, njaa hiyo itakapotokea, kabidi ampeleke mtu ambaye Atakuwa na nafasi kubwa kwenye serikali ya Misri, serikali ya Misri. Na wakati ndugu zake atakapokuja atawaambia kwamba chagueni kokote mnakotaka kukaa. Na ndicho kilichotokea, ndicho kilichotokea. Yusufu akawa ni mtu mkubwa Misri, nchi yote. Mfalme alibaki tu kwenye kiti chake, lakini Yusufu ndiye alikuwa anaratibu kila kitu, kila kitu. Kwa Mungu alimpeleka Yusufu Misri kwa ajili ya kuandaa mazingira ya ndugu zake. Kumbuka tunajifunza kwamba Mungu anaijua kesho yake, kesho yako. Kwa Mungu alikuwa anajua kesho ya Yakobo pamoja na watoto wake, kwamba kuna wakati ambapo kutakuwa na njaa kali. Kwa hiyo nipeleke mtu atakayeandaa mazingira kwa ajili yao. Namna gani nipeleke? Akawafanya ndugu zake Yusufu wamchukie, wakamuuza utumwani, wakamuuza kwa Waishmaeli, na hatimaye akafika Misri kwa nyumba ya Potifa, na baadaye akapita changamoto mbalimbali ikiwepo na kuwekwa gerezani. Lakini yote ilikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu katika kuandaa mazingira kwa ajili ya Yakobo pamoja na uzao wake, na uzao wake. Kwa hiyo Mungu anaijua kesho yake. Kuna kesho yako, kuna mambo mengine ambayo yanatokea sasa yanakuandaa kwa ajili ya baadaye, yanakuandaa kwa ajili ya baadaye. Ukiangalia habari za Yeremia, wakati Mungu aliposema na Yeremia kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani miaka, kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani miaka 70. Wataenda utumwani miaka 70. Wataenda utumwani miaka 70. Mungu anamwambia Yeremia, nunua kiwanja. Nunua kiwanja, chukua na hati. Kwa sababu Mungu alisema kwamba kwa sababu baadaye mtarudi kwenye nchi hii na viwanja vitauzwa bei ghali, itakuwa ni ngumu sana kupata kiwanja. Yeremia, chukua kiwanja sasa. Kumbuka kwamba wakati huo Yeremia anapoambiwa anunue kiwanja alikuwa yuko gerezani. Inawezekana alikuwa anatamani Mungu angesema naye kwa habari ya kumtoa gerezani. Alikuwa gerezani. Lakini Mungu baada ya kuzungumza kwa habari ya kumtoa kwenye gereza, anamwambia nunua kiwanja, kwa sababu alijua miaka michache baadaye, baada ya miaka 70, taifa mtarudi kwenye nchi hii, na mtakaporudi viwanja vitakuwa ni gharama. Wewe Yeremia mtumishi wangu, nunua kiwanja, chukua na hati kabisa, chukua na hati kabisa. Mungu anajua kesho yako. Mungu alijua kabisa kwamba Daudi alikatakuwa mfalme na Daudi ya kwamba atakuja kupambana na Goliath. Alijua kwamba Daudi atakuja kupambana na Goliath. Kwa akaanza kumwandaa, akawa anapambana na dubu, akawa anapambana na simba. Na wakati ulipofika kupambana na Goliath, Daudi akasema kwamba kama huyu Mungu aliyenisaidia nilivyokuwa nachunga kondoo, kwamba simba walipokamata kondoo nilipambana nao nikawaua. Dubu walipokamata mifugo yangu nilipambana nao nikawaua. Na huyu Mfilisti atakuwa kama hao. Mungu anaijua kesho yako. Alijua kwamba kuna wakati ambapo utafika taifa zima la Israeli hata kuwepo mtu wa kumpiga Goliati, lakini akamwandaa Daudi kwa kupambana na simba, kwa kupambana na dubu. Na uzoefu aliopata kwenye kupambana na dubu, kwenye kupambana na simba, ndio aliotumia kupambana na Goliati. Mungu anaijua kesho yake, anajua kesho yako. Mtumaini Mungu, mwangalie Mungu katika mambo yako yote, mwangalie Mungu. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, unapita kwenye magumu gani, unachotakiwa kujua kwamba Mungu anajua kesho yako. Kuna mambo mengine ambayo unapitia ambayo kwa jinsi ya kibinadamu inawezekana yanakuumiza, lakini yanakuandaa kwa ajili ya kesho yako, yanakuandaa kwa ajili ya kesho yako nzuri. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine ambao unawapenda. Mungu akubariki sana. Mafundisho haya ninaamini yamefanyika msaada kwako, yamefanyika baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mtazame Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza Imani yako. Jicho lako lisiondoke kwa Yesu. Mungu anaijua kesho yako. Mungu anaijua kesho yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.